Kundi la vijana wa shirika la kutetea haki za binadamu kutoka kaunti ya Nandi wameitaka serikali kusitisha zoezi la kuwafurusha watu kutoka msitu Mau hadi mwezi Disemba ili kuruhusu wanafunzi kufanya mtihani wa kitaifa. Kundi hilo limesema kuwa linaunga mkono utunzaji wa msitu na lakini pia haki za wanaoishi katika msitu huo lazima pia zizingatiwe.
Hawa polisi ambao wamechukuliwa pale wapate kuondoka, waache pale mpaka wakati ule mtakapozuluhisha hao watu wapate mahali pa kukaa. Let us resettle them, isiwe kama mwaka ule ambao watu walinyeshewa, wengi waliaga katika magonjwa ambayo walipata kutokana na baridi.
It is not only in Mau that we must conserve environment. Everywhere else, we must conserve environment. What is so, we are taking Mau as if it is the only place that we have to conserve. We have to conserve Mau and all other forests.
60,000 lives is not a joke. Yenye inafaa tu waende watembee barabarani. Hii Kenya ni nchi ya kidemokrasia sana, na tunaomba haki ya binadamu isingatiwe sana. Ndio maana hao watu wasihangaike. They are also Kenyans. They have a right to live in this country.